Lazima pawe na usiri wa fomu hizi. Mtu akishajua ile program anaweza ka-edit. Mahaka wako wengi, umejazwa na milioni 10 akakujazia una milioni 100, halafu baadaye unakuja kuulizwa ulijaza milioni 100, signature yako iko hapo, na originality inapotea. Kitu ambacho kimepigwa photocopy ikawa scanned hakiendani na kile ambacho kimekuwa presented originally, na saa nyingine aliyekipokea naye akaindozi pale chini kwamba amepokea. Hii tu ndio observation ambayo napenda niitoe kwa Tume ya Maadili, swala ambalo msikubali kamwe kurudisha fomu hizi kwa njia ya mtandao. Fomu wa download kwa njia ya mtandao, lakini kurudishwa zirudishwe kulingana na utaratibu ambao umekuwa ukitumika siku za nyuma.
Kwa kadiri ya miongozo ambayo inaanzia kuanzia kwenye sera za chama na hali kadhalika sera za nchi na matakwa yote ambayo yanahitajika katika kushughulikia maadili ya viongozi wa umma. Ndazingatia kwa kushirikiana na wenzangu wote, nikiamini kwamba kwa kufuata taratibu ambazo zipo, kwa kuwa naamini ya kwamba maadili bora ndio msingi wa maendeleo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa leo Mheshimiwa Rais, naomba tu niahidi ya kwamba nitajitahidi kwa kadri nitakachoweza kwa ajili ya kutekeleza haya majukumu mazito ambayo umenitwisha. Nakushukuru sana. Asante Mheshimiwa.